Nimepewa nafasi hapa ya kiuongozi, na sisi viongozi tunapokutana sehemu kama hizi tunatoa nasaha zinazohusu nchi. Lakini kabla sijatoa nasaha zangu, ni ushukuru uongozi ulioandaa shughuli hii ya mashindano ya Qur'an tukufu ambayo imefika tamati na tunasubiri hukumu za majaji. Lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi nimekuwa mshiriki wa jambo hili katika historia yangu. Kikubwa tukushukuru ndugu moja kwa moja kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Tukuahidi Waislamu wa Handeni na viongozi, mwakani hutakuwa peke yako, tutakuwa wengi katika kuandaa shughuli hii muhimu katika dini yetu. Takbir! Lakini la kwangu kama kiongozi, tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu mwakani. Tutunze amani na utulivu katika harakati za kiuchaguzi ili nchi yetu iweze kuendelea kuwa nchi ya mfano, nchi ya amani na utulivu. Nchi yenye amani na utulivu ndiyo nchi ambayo inaweza ikapanga maendeleo yake. Kwa hiyo nitoe nasaha kwa Watanzania, kwa wananchi wenzangu kwamba swala la amani na utulivu ni swala nyeti na ni swala muhimu sana. Kwa macho ya kawaida unaweza kuona ni jambo dogo sana, kwa sababu nchi yetu ina amani ya kutosha, lakini kuna kazi kubwa ambayo inafanywa mpaka unashuhudia amani iliyopo. Na leo tuko katika viwanja hivi, sijaona mtu kupigwa hata kibao. Maana yake ni namna gani tunathibitisha kwamba nchi yetu ni amani na utulivu. Kwa hiyo wakati tunaelekea kwenye uchaguzi huo, huwa una mihemko ya hapa na pale, na kuombeni wa Tanzania, tulindeni amani iliyopo na tuulinde utulivu uliopo ili tuweze kuwa salama katika majukumu yetu ya kila siku. Baada ya kuyasema hayo, nawashukuru sana washiriki wote na wapongeza, mmesoma Qur'ani vizuri, na kwa kweli Mwenyezi Mungu awahifadhi kwa sababu mmefanya jambo kubwa. Muda ni mfupi, naomba niishie hapa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.